Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana klabu yetu pendwa kongwe ya Dar es Salaam Young Africans. Karibuni sana katika ubalozi huu, ubalozi wenu wa Tanzania hapa Kigali, Rwanda. Kwa niaba ya maafisa wenzangu wa ubalozi nawakaribisheni sana, na kipindi chote ambacho mtakuwepo nchini Rwanda tutakuwa pamoja nanyi tangu wakati mmewasili mpaka wakati mtakapoondoka. Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi imeshuhudia mafanikio makubwa sana ambayo tumekuwa tukiyatamani au kuyaota kwa miaka mingi sana, hata hasa sisi ambao tuna umri kidogo uliosogea sogea. Tumeiona Yanga katika vipindi vingi, lakini kipindi hiki tumeshuhudia mshikamano wa wanachama, wachezaji na mafanikio makubwa sana. Naamini kwa usajili ambao umeendelea kufanyika safari hii tunakwenda kufika mbali, kama sio kuchukua kombe kabisa la Afrika. Uwezo huo tunao, tunachohitaji ni kushikamana. Wachezaji mjijue kwamba mna jukumu kubwa sana. Klabu hii inapocheza sio tu inatafuta ushindi, Wanayanga na Watanzania wanashuhudia burudani kubwa sana katika mchezo Yanga inapocheza na timu nyingine yoyote, iwe ya ndani au ya nje. Labda kwa uchambuzi wangu binafsi, kuna timu tatu tu ambazo zinacheza entertainment football. Ukiondoa Barcelona, inakuja PSG, inafuata Dar es Salaam Young Africans. Sisemi kwa kuwapendelea, huo ndio ukweli. Kama mnacheza mjiangalii, mkimaliza mechi nyewe wachezaji na wapeni homework, muende mkaangalia video ya nini mmekuwa mkikifanya. Dube, usituangushe, tunataka mabao na makombe. Kapteni Mwamnyeto, endelea kuwamenta vijana wajitahidi uwanjani, wawe na mshikamano, hatutaki kugawanyika timu. Na jingine labda, kwa sababu najua kwamba mna ratiba ndefu kutoka hapa mnaelekea hili sasa, labda kwa wachambuzi wetu na wanahabari, mnalo jukumu la kuendeleza mpira wa Tanzania. Kufanya uchambuzi kwa kuzingatia ushabiki hamulitendei haki soka la Tanzania. Mnachotakiwa ni kuchambua ieleweke, kwa sababu shabiki, kuna tofauti ya mchambuzi na shabiki. Kama wewe ni mchambuzi, huruhusiwi au haikutakiwa ukae katika TV au kurusha maudhui yako katika TV. Unapotosha umma na kupotosha wanaofuatilia mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo jaribu kuweka mipaka kati ya ushabiki na uchambuzi. Nadhani hayo ni maoni yangu, lakini natarajia kuwepo katika mchezo wa kesho. Rayon amenipa mwaliko, nadhani nitakuwa mgeni rasmi kama haitabadilika, lakini all in all natarajia tuone mpira mkubwa na mzuri, na mmetupa heshima kubwa Rwanda. Tutakuwa wa kwanza kuona kikosi kipya ambacho kitaanza kucheza kesho. Labda kama utampa ruhusa kapteni atutambulishie hapa tuone wachezaji wetu wapya wa nje na wa ndani. Asante.
Ali
Okay.
Ali anaweza kutusaidia. Tutambulishie wachezaji wapya na wachezaji walioambatana na safari.
Asante mheshimiwa.
Nitasogeza hivi. Nikiface hivi.
Nafasi hii ya kutambulisha kikosi ambacho tumeambatana nacho hapa. Kwa upande wa wachezaji tunaye nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yupo jirani yako hapo. Tunaye pia Shadrack Boka, beki ya kushoto kutoka Kongo, yupo hapa. Tunaye pia Andy Boyeli, mshambuliaji wetu mpya huyu tumemtoa Sekhukhune ya kule South Africa. Lakini tunaye pia goalkeeper Abu Twalib Mshery. Tunaye pia Dogo Janja mpya Baba na Ninju, yupo pia mchezaji wetu mpya ambaye tumemsajili kutoka Tabora, Offen Chikola. Tunaye pia kiboko ya Mpanzu Israel Patrick Mwenda, huyo hapo.
Tunaye pia Maxi Mpia Nzengeli, huyu hapa mheshimiwa, vaa vizuri utamuona. Baada ya misimu hii miwili, msimu wa tatu Maxi ameanza kuvaa miwani mheshimiwa.
Hongera sana.
Hongera sana. Lakini pia tunaye goalkeeper Khomeini Abubakar yuko hapa. Hapa pembeni ya Khomeini yupo Duke Oga Abuya almaarufu General. Duke, sogea kidogo huku mheshimiwa kuone.
Nimemuona kwa
Umemuona kwa mbali. Ndio huyo hapa General.
sawa.
Lakini pia tunaye Prince Mpumelelo Dube. Tunaye pia Legend Abubakar Salim Sure Boy. Sambamba na Sure Boy tunaye pia mchezaji wetu mpya anaitwa Mohamed Doumbia.
Okay.
Sawa, mwisho huku tunaye pia mchezaji mpya ambaye tumemsajili kutoka klabu ya Mlandege ya Zanzibar anaitwa Casemiro.
Mhm.
Ndio huyo hapa. Nyuma ya Casemiro tunaye bondia na mchezaji kwa ujumla anaitwa Dennis Nkane. Tunaye pia Moshi Finest Farid Mussa Malik yuko hapa. Pembeni ya Faridi yuko bondia mwingine kutoka Morogoro anaitwa Kibwana Shomari. Sura yako imekaa tu kibondia, mheshimiwa amesema. Pembeni ya Kibwana tunaye mshambuliaji wetu mpya ambaye tumemtoa ASEC anaitwa Celestine Ecua. Sambamba na Ecua tunaye pia midfielder tumemsajili kutoka Stade Malien ya Mali anaitwa Lassine Kouma. Pembeni ya Kouma tunaye pia Musa Bala Conte. Sura zangu unazisikia mheshimiwa.
Ameleta maneno sana.
Leta maneno sana. Sawa. Pembeni ya Bala Conte yuko kiungo wa chini kutoka Kyela anaitwa Azizi Andabwile. Sambamba na Andabwile pale mwisho yuko goalkeeper Djigui Diarra.
Screen protector amalizia.
Screen protector sahihi. Malizia mheshimiwa Simba. Na mwisho kabisa pale tunaye Pacome Zouzoua mheshimiwa. Asante.
Sawa.
Walter, wafunge kuja kutambulisha technical bench hapa. Maana siwaoni hapo.
Mheshimiwa Balozi, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwatambulisha baadhi ya technical bench ambao tuko nao, kwa sababu wengine walichelewa kufika jana, kwa hiyo walifika alfajiri na tumewapa muda kidogo wa kupumzika. Na tuko na head coach wetu Mr. Romain Folz, kama Mheshimiwa Rais ambavyo alizungumza, ni kocha wetu mpya msimu huu, kocha kijana, na tunategemea makubwa sana kutoka kwake kama ambavyo alizungumza. Baada ya hapo tuna wakongwe wa timu hii ambao wamekuwa kwenye timu kwa zaidi ya miaka 10. Naomba nimtambulishe mtunza vifaa mkuu Mr. Mahmoud Omar,
Jina lake Mpogolo.
msaidizi wake Mpogolo bwana Ifakara huko.
Okay.
Na usimpe nyekundu. Yeye ashiki kabisa kitu chenye rangi nyekundu agusi. Yupo na msaidizi wake Mr. Muhammad Ali au Mhoso. Lakini pia tunaye mratibu wetu wa timu ambaye mara zote amekuwa akitangulia kama advanced team kuandaa shughuli zote, Mr. Hafidh Saleh.
Yeah.
Lakini pia tuna kiongozi wetu wa ulinzi Eddie Venance Shayo, tuko naye pale. Kwa hiyo kwa uchache hawa ndio memba wa technical staff ambao tuko nao siku ya leo kwenye ubalozi wetu. Asante.
Klabu ya Young Africans.
Picha itoke. Asante sana. Nashukuru sana.
Mheshimiwa, hii ni jezi yetu maalum kabisa
Mhm.
kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, ikiwa na mdhamini wetu ambaye tumeongeza naye mkataba.
Sawa sawa.
Jezi hii maalum imeandikwa pia jina lako.
Eh, inakuwa hayo.
Wakati unaivaa unajua kabisa.
Eh, lazima ni yes. Okay. Okay.
Mwananchi.
Asante sana. Nashukuru sana. Ah.